Ni ukumbusho wa mapenzi ya dhati na kupendana ukweli.
Nyamaza kulia usikushinde mtihani, moyo vumilia na kheri ziko njiani, wanosubiria watu wa peponi, wanosubiria watu wa peponi.
Nafasi ya kuchukiana hatuna tena, nafasi ya kugombana bila sababu hakuna tena. Yaani nafasi ambayo ya kuwaona wenzio hamna sijui kitu gani hakuna tena. Yaani tumekaa hapo na wenzangu tunasikitika tu, tunasikitika, tunaona tumechelewa. Tumechelewa kwa sababu sawa tulikuwa tunaelewana, tunakuwa pamoja, lakini tungekuwa tuna uwezo wa kufanya zaidi. Maugomvi ugomvi madogo madogo ambayo hayana maana yoyote, tuachane nayo. Wengi leo Dida ametangulia, lakini mtu anatamani atokee tena muombe msamaha. Yaani wapo tunajua kwamba kabisa mtu hapa anatamani atokee awe mzima amuombe msamaha.
Usisikitike Mola alilokadiri, usihuzunike asaheri tajiri, usisikitike Mola alilokadiri,
Tunagombana, hatukatai kugombana, tunagombana, lakini tugombane ile kikawaida tu binadamu. Siku ya pili ugomvi umeisha, mnapendana kama kawaida. Lakini kuna mtu ambaye anafanya, yani tafikiri mtu kamuulia sijui kitu gani, yani unatafuta vita na mwenzio vikali kiasi cha kwamba unakuja kwenye msiba hata kuufaidi ufaidi. Unajua kuufaidi msiba ni kuomboleza, kuomboleza kwa dhati, kuomboleza unakaa unajua kabisa mwenzangu katutoka kweli, unakumbuka hiki na hiki na hiki.
usihuzunike asaheri tajiri, Ilahi manani anayatupima imani, umtihani tupokee jamani, umtihani tupokee jamani, tuombe manani atupe njema imani, tuombe manani atupe njema imani, tuombe manani atupe njema imani.
Lakini wewe una vitu kibao ambavyo ulikuwa unamfanyia nyuma ya pazia vibaya, unatamani atokee umuombe msamaha, lakini hawezi, Dida kashaondoka. Kwa hiyo kupendana kwa dhati, kutokuwa wanafiki, kuonyesha real love inawezekana kwa sasa hivi. Tusifanye unafiki nafiki, yani mtu akikaa Sakina nakupenda, I love you, akitoka ukiondoa kisogo tu maneno tele. Lakini tumejifunza hata watu wanaohubiri hapa, wanaotoa mawaidha, wanatoa mawaidha ya kupendana kwa dhati, wanatoa mawaidha ya kuonyesha Dida alivyokuwa apendi wengine wakigombana, anataka kuwapatanisha. Wewe unafanya hivyo? Wangapi wanataka kupatanisha watu? Au unapenda choko choko tu? Yaani unataka wewe ndo awe mtu rafiki yako wewe tu. Akikaa mwenzio unamuongopea maneno, unasingizia maneno, ugombanishi badala ya kupatanisha. Kwa hiyo tupendane, tupatanishane kama mwenzetu alivyofanya. Umeona?
Unaona pengo kiasi gani kwenye mziki wa taarab?
Usisikitike Mola alilokadiri, usihuzunike asaheri tajiri, usisikitike Mola
Pengo lipo kwa sababu Dida alikuwa na mashabiki wake. Dida ana mapenzi wake. Umenielewa? Dida alikuwa na kijiji chake. Dida na watu wake wengi. Kwa hiyo lazima pengo litakuwepo la Dida kwa sababu style ya Dida ni ya pekee yake. Unajua taarabu tuko katika miongo ya kila mtu na staili yake.
alilokadiri, usihuzunike asaheri tajiri.
Kuna watu ambao wana staili moja, afu kuna watu ambao kila mtu ana staili yake. Dida ni miongoni mwa mtu ambaye ana staili yake peke yake. Kwa hiyo staili yake kuzibwa ni kazi, sababu Dida ni Dida tu. Kwa hiyo haiwezi kutokea Dida mwingine, kwa sababu Dida ni Dida na staili yake.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli ala Muhammad.
Alikuwa na staili yake ya utangazaji peke yake, na mwingine peke yake.
Asalamu alaykum.
Kuna wengine wako pamoja staili yao, lakini Dida ni staili yake.
Kina mama tunafunga ndoa yetu kwa kumswalia Mtume.
Kwa hiyo ile staili yake itakuwa ni pengo tu.
Kama unavyoona message, bila namba ya simu haiwezi kwenda.
Naamini bado itakuwa pengo, kwa sababu siku zote Dida ni Dida na mwingine atakuwa mwingine. Hata akija akiwa na maneno kama yale, lakini ladha ya Dida haipo.
Alikadhalika barua tutakayosoma hapa haiwezi kufika. Kwa hiyo hii swala tutakayosoma hapa ndio itakayofanya nini ndoa yetu kupamba.
Pengo lipo kwa staili ambayo alikuwa anaipresent taarabu na kuitetea.
Kwa hiyo tuitikie wote kwa pamoja ili ndoa yetu nini kupokelewa.
Nini maneno yako leo kwenye siku ya hitima yake Dida?
Kama nilivyosema kwanza, hatujui nani mkora wetu. Pengine wewe uliyenyamaza ndio mbora kupandisha ndoa yetu.
Maneno yangu, Mwenyezi Mungu kwanza amrehemu, amsamee makosa yake.
Sawa, eh?
Najua binadamu ukosi makosa, lakini mengi mazuri Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, amsamee makosa yake, alijalie nuru kaburi lake na ampe pepo inshallah.
Tuitikie kwa pamoja na vile vile watatoka watu wasichana watakusanya sadaka kama tulivyoambiwa sadaka. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Mwenyezi Mungu akimuinua amshikishe na kitabu chake na mkono wa kulia. Lakini nikwambie neno lingine ambalo nakwambia wewe mtazamaji, shabiki wa Dida, endelea hapo ulipo kumsomea dua.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Endelea kumsomea dua, usimnenee mabaya ambayo, maana binadamu kila mtu ana mambo yake.
Ya Rabbi balighu alwasila ya Rabbi husulu fadila.
Huyu akikaa atakuwa na hila, wewe utakuwa na hila kakaangu, mimi sijui. Mimi nitakuwa na hila ambayo mimi sijui, wengine wanaisema.
Allahumma salli
Kwa hiyo ile hila kama umeshindwa kuniambia mwenyewe nikiwa hai, saizi ukiitoa haina maana.
salli alayhi wa sallim.
Saizi ukinisema vibaya haina maana. Kwa hiyo tumuombee mwenzetu, ameshatangulia yeye, hatima yake kaimaliza.
Warusaani sahaba ya Rabbi warhamu walidina.
Kaimaliza kwa heri, tunaona kila mtu yupo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo kama yeye amemaliza amefunga, wewe usitafute tena kutafuta kumchokoa chokoa maneno fulani, umbea umbea uliotoka huko ukautoa kumfanyia safari yake kuwa nzito.
Jamani, tupaze sauti. Ya Rabbi warhamu kulla muslimu ya Rabbi warhamna jamia.
Iache safari yake iwe nyepesi kama Mwenyezi Mungu alivyoijalia.
Allahumma salli.
Hukumu ya dhati mimi najua nayo Mungu.
Ambaye yeye ndo anajua. Kwa haya mengine sisi tuseme amin. Inshallah tunamshukuru kwa uwepo wake, tunamshukuru kwa urafiki wetu, tunamshukuru kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia tukafurahi, tukacheka pamoja. Vikombe vinagombana, najua binadamu pia wanagombana, wapo waliogombana nao. Mimi sijawahi kugombana na Dida kusema ukweli, yupo kama alivyo, tunaongea hivyo tu, maneno mengine ni ya mjini. Kwa hiyo kama umegombana naye basi ni wakati wa kujitathmini, kumshukuru Mungu na kumwombea mwenzetu, sababu mwenzetu kashaenda mbele yake, sisi bado tupo hapa, hatujui unafanya nini, utafanya nini, ni kujiombea tu na tufuate yale ambayo yeye mazuri aliyoyafanya. Ndio hilo tu, ni kumwombea.
Asante na pole sana.
Shukrani sana, asante, pole na wewe.
Bana, ni Sakina Lioka, mtangazaji wa Ng'aring'ari ya Clouds FM, akiwa amezungumza kwa vile ambavyo anamfahamu marehemu Dida. Yako na pole kwa msiba.
Asante sana kakaangu.
Na ni kweli kabisa.
Tupole sote.
Na hii imekuwa ni kidonda kikubwa kwenye tasnia ya taarabu, hususan nyinyi watangazaji wa taarabu ambao kwenye taifa hili mpo wachache sana wenye majina makubwa kama alivyokuwa marehemu Mishi B. Ni mmoja kati ya watu wenye majina makubwa. Labda tukuambie kwa kifupi jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na Dida enzi za uhai wake.
Okay. Dida tumefahamiana katika kazi. Alhamdulillah tumefahamiana katika kazi na katika muziki wetu huu wa taarab, mimi na yeye tulikuwa tukiitana pacha.
Ndio.
Yes, tulikuwa tukiitana pacha. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu kikazi.
Na kama ulipata bahati mwishoni mwishoni kuongea naye kabla ya kifo chake, labda stori zilikuwa zipi na mlikuwa mnazungumza mnapanga nini?
Mimi na Dida personally tuna stori zetu. Lakini kama kikundi chetu cha watangazaji wa taarab hasa wa zamani na wa sasa pia tuko nao pamoja, tulikuwa na mipango yetu mingi kama kikundi. Tulikuwa na mipango mingi na tuna grupu yetu na mipango na mikakati ambayo tuko ndani na kina Maria Migomba, Sakina, Hawa Hassan na mimi mwenyewe na marehemu Dida pia akiwepo. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tumevipanga kiukweli. Vilikuwa viko tumeviandika, vilikuwa vipo kwenye mpango wa kufanyika. Tulianza mchakato wetu kwenye miaka 36 kama sikosei ya TAMWA, pale ambapo tulikutanishwa na wanahabari wanawake, tukatambulika na sisi kama watangazaji wa taarab, tukaitwa pale. Kwa hiyo tulipokutana pale kwa pamoja tukazalisha mawazo yetu mengi ya kufanya katika muziki wetu wa taarab na Dida akiwemo. Kwa hivyo katika mipango ambayo tulikuwa nayo, hilo ni kubwa moja.
Natamani kufahamu, labda tupitishe kwenye story moja nzuri ambayo labda ushai kupiga na Dida, ambayo inatufundisha, kama itatufurahisha, lakini kama itakuwa ni story ambayo itagusa pia jamii.
Kwa mimi na Dida kwenye kazi, kwa wanaokumbuka miaka ya zamani wakati muziki wa taarab tunauhuisha, tulikuwa tuna ile style yetu, ukiingia kwenye kipindi unapiga vitu, huyu akija naye anakujibu vile. Kwa hivyo jamii inaichukua kama nyinyi mna jambo fulani hivi, kama kuna sintofahamu hapa na pale, kumbe nyinyi mnaupika muziki wenu wa taarab uweze kufika mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunapigana vijembe, huyu akifika anapiga hiki, mwingine anapiga hiki, akiingia anajibu hivi na mwingine anajibu hivi.
Yaani kwa maana mnapigana vijembe
Akija ananiambia pacha vipi hapo, naambia pacha acha tuzidishe zaidi. Kwa hiyo tukifika tunapiga vitu vyetu kama hivyo. Kwa hivyo alhamdulillah ilichachua kwa wale watu wa zamani wanaikumbuka hiyo. Kwa hiyo mtu akiingia anasubiri kuona leo kitapigwa nini. Akienda kipindi yuko Times, lakini akienda Times anasubiri kuona leo Dida atapiga kitu gani. Akija Magic anasikiliza naye Mishi atarudisha nini. Tukikutana wenyewe tunacheka. Tunasema hii jambo limefika penyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya kwa kipindi kile. Kwa hiyo kwa kitu ambacho sasa unajua lazima uchachue mambo.
mtaani, watu wakawa wanajua kama mna ugomvi kweli.
Kwa hiyo lazima uchachue vitu, lazima vichachulike ili vifike. Kwa hivyo
Unakikumbuka ni kijembe gani uchampigaga Dida naye akakujibu?
yani nyimbo unaweka wimbo huu, unajua sasa akifika naye atapiga huu. Kwa hiyo ukifika anaweka huu na ukifika unaweka huu. Yani tunakaa sasa kama kamati. Leo mambo yetu tunayafanyaje leo? Leo pacha akifika gonga hapa. Pacha akifika naye piga hapa. Kwa hiyo ilikuwa vitu kama hivyo. Kwa wanaokumbuka wanakumbuka.
Hiyo moment unaimisi kiasi gani?
Naimisi sana kwa sababu japo ilipita na mambo mengine yakaendelea, lakini yeye kama yeye katika chachu ya muziki wa taarab nitamkumbuka kwa sababu Dida kama Dida alikuwa na staili yake ya yeye kama yeye. Unatamani kumsikiliza, na ukimsikiliza Dida lazima utacheka, lazima utafurahi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo nitaendelea kuvimisi.
Taarifa ya msiba wa Dida yenyewe ilikufikia ukiwa wapi na ilikuja kwa engo gani? Yaani kila mtu ana vile jinsi ambavyo anaweza kufikishiwa taarifa. Wewe ulifikishiwaje?
Mimi nilipigiwa simu nikiwa nyumbani. Kwa hivyo nilipopigiwa ile simu
Inshallah Mwenyezi Mungu ni wallahu ala kulli shay'in qadir.
Ndio tena inakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kufikia hapa tumefikia mwisho wa ndoa yetu,
Nilipata nikiwa nyumbani.
Na baada ya kupata taarifa, nini ulifanya kama Mish B?
lakini pia na mambo yote ambayo kwamba tumeyafikisha sisi
Kwa kuwa ni swaiba wa karibu wa Dida na umeniambia stori nyingi hapa jinsi ambavyo mlikuwa mkiingia kwenye vipindi mnawekea na nyimbo za vijembe, sisi tunajua mnagombana, kumbe ndio maisha ya kufanya taarabu iendelee kuwa chachu, ambacho sasa hivi hakifanywi na labda kimesababisha tushushe kidogo, labda mngekuwa mnaendelea ingekuwa juu zaidi.
inshallah ni walimu ama ni maustadha ama ni maukti, tumetoka sehemu mbalimbali inshallah. Kuna Kigamboni hapa,
Muuliza nini maana yake mama?
kuna Magomeni, lakini vile vile kuna Mwananyamala hapa.
Naomba rejea.
Kwa hiyo
Pole sana.
Naomba rejea.
sote sisi ni kitu kimoja, tunapendana kwa ajili ya Allah na tumeshikana katika kamba ya la ilaha illa
Neno lako la mwisho kwenye hitma ya swaiba wako marehemu Dida Shaibu.
Nasema tuzidishe mapenzi ngali tuko hai.
Allah Muhammad Rasulullah. Waislamu wote ni ndugu.
Tupendane.
Kwa hiyo sisi hapa jamani ni pacha tatu.
Unatamani kumwambia mtu kitu kizuri, mwambie.
Ukimwona Ukti Mwana umempata Ukti Zahra, ukimwona Ukti Zahra umempata Ukti Ruqayya.
Unatamani kuna kitu unaona mwenzio anaenda sivyo, mfahamishe.
Kwa hiyo inshallah Nuria, sote tuko pamoja.
Mapenzi, tuzidishe mapenzi na kujaliana na kusameheana. Hilo ndilo kubwa ambalo naweza kusema kwa siku ya leo.
Pole sana.
Asante sana, shukrani.